Moja. Hesabu hesabu. Moja. Hesabu hesabu. Moja. Hesabu hesabu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwa majina naitwa Rukiko Yohana Maila, ni kaimu mhifadhi wa tarafa ya 4 Mgololo, shamba la miti Sao Hill. Leo tupo katika viwanja vya kijiji cha Kitasengwa. Lengo lililotuweka hapa ni kukamilisha zoezi la usaili ambalo lilianza katika level ya makao makuu ya shamba, tukaenda tarafa ya kwanza, ya pili, ya tatu na leo tuko tarafa ya 4 kwa ajili ya kuhitimisha zoezi la usaili kwa ajili ya kupata vijana watakwenda kupambana na majanga ya moto pale atakapokuwa yanajitokeza. Kwa hiyo hilo ndilo lengo kubwa ambalo limetukutanisha katika viwanja hivi vya kijiji cha Kitasengwa hivi leo. Lengo la zoezi hili ni kuandaa vijana wanaoenda kuunda kikosi cha kupambana na majanga ya moto pale yanapokuwa yanajitokeza katika level ya shamba zima. Na ndio maana limeanzia katika makao makuu ya shamba na kusambaa katika tarafa zote nne zinazounda shamba la miti Sao Hill. Ukiachilia lengo hilo la kupambana majanga ya moto pindi yanapojitokeza, lakini pia ni fursa kwa shamba kutoa ajira kwa vijana wanaozunguka shamba letu kwa ujumla wake. Zoezi la kuunda vikosi kwa ajili ya kupambana na majanga ya moto ni zoezi endelevu. Lilianza toka huko nyuma na mpaka hivi leo bado linaendelea, na hata mwakani bado zoezi hili litaendelea. Lakini lengo kubwa la shamba ni kuhakikisha katika mwaka huu ni kuhakikisha hatupati janga lolote la moto, na pindi litakapojitokeza basi tutakuwa tayari kupambana nalo ili lisilete madhara makubwa kwa tarafa, lakini pia kwa shamba zima kwa ujumla wake. Tulikuwa tunapoteza hekta nyingi sana kutokana na majanga ya moto, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda majanga yanapungua. Tukichukulia mfano wa mwaka jana, mwaka jana tumepoteza takribani hekta 100 tu katika level ya shamba zima. Kwa hiyo kwa msingi huu basi zoezi letu linafanikiwa kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, na tunaamini kwa namna tulivyojipanga na malengo ya shamba yalivyo, mwaka huu tutaumaliza salama bila kuwa na janga lolote la moto katika shamba letu la miti Sao Hill.
Naitwa Grace Bethania Tweve, ni mkazi wa kijiji cha Kitasengwa. Kwanza kilichonisukuma kuja kujiunga na hili kundi kikosi cha kuzima moto, kwanza kazi hii naipenda. Pili, tunapata mafunzo kwa ajili ya kujikinga na kuzuia mioto isiyo ya lazima ambayo inajitokeza katika shamba letu au kwenye mazingira ambayo yamezungukwa na shamba hili la miti Sao Hill. Pia tunanufaika na mengi kwa ajili ya hili shamba la miti Sao Hill. Kwanza tunapata kipato, ndio hivyo tunapata fedha, pia kazi zinatusaidia katika kujikimu na majukumu ya familia pia.
Kwa majina naitwa Heri Mligiliche, natokea mkoa wa Njombe, kijiji cha Mgodechi. Kiukweli nimefurahishwa sana na shughuli ambazo zimeendelea hapa, hususan mazoezi ambayo yalikuwa yakiendelea hapa. Nilikuwepo hapa mwanzo mwisho na mimi nikishiriki mazoezi. Mazoezi ni kwa faida ya viungo pia. Siwezi jutia na siwezi kuzungumza vibaya kwamba eti mazoezi yaliendaje au wengine wamepunguzwa, kwa sababu tumejiona tulikuwa tumeanza watu 200, lakini sasa hizi naona kuna watu kama wamebaki kama 50. Lakini yote hiyo ni kwa ajili ya kufanyaje, kupata wale watu ambao wataweza kuimudu kazi sawasawa na ilivyopangwa. Kwa hiyo sasa nilichovutiwa sana, moja, tumeweka viungo vyetu safi, lakini pia mimi nilichokuwa ninatizamia sana ni kile ambacho kimenitoa kule na kufika hapa kwa ajili ya kazi. Nikipata kazi sawa, nisipopata sio kwamba nitajutia, nitashukuru. Kwa hiyo nimejipanga vizuri kwa ajili ya ufanyaji wa kazi katika jeshi la zimamoto. Hivyo nikipata fursa nitafanya sawasawa na vile ambavyo sheria zimeweka utaratibu wake.
Kwa majina naitwa Ashrafu Evaristo Kalinga, ni mkazi wa kijiji cha Kitasengwa, niko napakana na hii ofisi ya tarafa ya 4. Kiukweli haya mazoezi yameenda sahihi kabisa, kwa sababu haya mazoezi kwanza kabisa tunaimarisha miili yetu, inakaa katika hali nzuri, kuugua kunakuwa hakupo. Pia vile vile hii tarafa ya 4 TFS inatusaidia kupata kipato, hususan ukijiunga na hii jeshi la kikosi cha kuzima moto unapata kipato, hicho kipato unajikimu katika maisha nyumbani na kusomesha pia watoto. Kwa hiyo inatusaidia sana kwa hilo hapo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.